Habari zenu Tanzania. Sasa hivi tuko muda wa majeruhi. Watafanya chochote hizi dakika za mwisho kuyapunguza nguvu haya maandamano. Watafanya chochote. Inabidi mkumbuke, hawa watu hawapiganii tu kutoka kwenye madaraka, hawapiganii tu hivyo, wanapigania maisha yao right now. They are fighting for their lives, kwa sababu tukifanikiwa tarehe 29 hawa watu wanaenda wapi? Asilimia kubwa yao ya watu ambao ndio wameshikilia serikali sasa hivi, tukichukua nchi tarehe 29 wanaenda kufungwa, inabidi wakimbie nchi, hakuna kubaki hapa. Ndio maana wanapambana, wanapigana to the last tooth. Na yani, ngoja niwaambie, wangekuwa na uwezo wa kumshusha Yesu Kristo au kumshusha Mtume Muhammad aje sasa hivi kuambia Watanzania kwamba msiandamane, maandamano ni mabaya, tunatiki sijui nini, wangefanya kama, yani this is how desperate wako sasa hivi, wangefanya kwa sababu hawa sio tu kupoteza madaraka, ndugu zangu, hawa watu wanaenda kufungwa, hawa watu inabidi waikimbie nchi yao milele. Hawa watu yani, kama huyo Samia sasa hivi akitoka, yule mtoto wake Abdul anaenda wapi? Ana future gani? Sababu hata hiyo nchi itakuwa mchukua Abdul. Yani wanapambana, they are fighting for their lives. Na sisi tukumbuke, na sisi we are fighting for our lives. We huandamani kwa ajili ya Mange, huandamani kwa ajili ya fulani, si fulani. No, unaandamana for you. Kwa hiyo mtu asikuvunje moyo wewe. Sasa hivi kila mtu, yani kila mtu anaangalia tumbo lake, anaangalia kizazi chake, na wewe angalia chako. Wewe angalia future ya mtoto wako. Sasa hivi rasilimali zinachimbwa, mtoto wako atakuta nini? Nothing. Sasa hivi mtoto wako hana elimu anayoipata. Wewe sasa hivi, yani wewe jiangalie wewe. Wewe sasa hivi una matozo, makodi, manini, unapambana, achana na watu. Wewe angalia maisha yako, wewe future yako, wewe kwenda hivi. Achana na hizi mbwa zingine ambazo sasa hivi zinatafutwa, sio zinapewa hela zije ziongee hivi ziongee vile. Yaani hata mimi sasa hivi Mange nikigeuka, wewe angalia mbele, stay focused. Ikomboe Tanzania. Tarehe 29 ikomboe Tanzania bila mtu. Bila mtu. Yaani mtu asikudiska. Tarehe 29 nchi inakombolewa guys. Hii nafasi haitoka kujirudia. Remember that. Hii haitoka kujirudia. Tunaondoa tarehe 29, piga ua, wanatoka. Tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania toka ndani, nenda kwenye barabara kuu ya eneo lako unaloishi. Toka ndani, wote tunakutana kwenye barabara kuu za maeneo yetu, alafu tunaelekea town. Baada hapo kila mtu ana akili tunaenda wapi. Sawa, tarehe 29 saa 10 zenu wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka kuwaarifu kwa kesho na kesho kutwa, yani wasanii wenu wakubwa wote mnaojua wamelipwa, unaambiwa mamilioni kwa mamilioni. Kesho na kesho kutwa wanakuja kuflood social media na message za hakuna maandamano. Kesho na kesho kutwa wasanii wote kesho na kesho kutwa wana flood, alafu wakisha flood social media ndio mitandao inazimwa. Kwa hiyo message ya mwisho kwa Tanzania, yani ile trending ya mwisho kwenye social media itakuwa ni hawa wasanii wao wakubwa kusema hakuna maandamano, hakuna watu kuandamana, tunatiki sijui nini nini nini. Sasa wito wangu kwenu wa Tanzania, msiwape trending hao. Msiripost hata kama mnataka kuwatukana kina Sativa kina nani, msiwapost. Yani acheni wapostiwe huko kwenye page za kina Millard, hizo page sio za umbea ambazo wamezilipia, wapostiwe huko. Nyinyi wananchi, hata kama mnataka kuwatukana, yani hata mkiweza hizo posti zinazo wapost, jaribuni msi-engage, yani msizitrendishe, yani ziacheni ziishie huko and block them.
Habari zenu wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka tuongelee ile issue ya sehemu za kukutania. Hii ndio I think imekuwa changamoto kubwa kwenye hii kampeni yetu yote ya maandamano ya tarehe 29. Changamoto tulionayo ni hii ya kuamua, je, tunataka kutaja maeneo ya kwenda kukutania or not. I think mpaka sasa hivi tulipofika, idea tuliokuwa nayo ni ya kwamba kila mtu tarehe 29 saa 12 asubuhi toka nje, mfuate mwenzio nyuma. Okay? Alafu mtajua pa kuelekea mbele kwa mbele. I think tunaweza tuka expand kwenye hii idea, tuka expand ili iwe more clear kwa watu.
Bila kutaja maeneo haswa ya kukutania. I think hii this is what I think. Labda na nyie mtaweza kutoa maoni yenu kwenye comments. Mimi I think tuendelee na hii idea yetu, lakini tu expand kwamba tuseme kwamba kila mtu atoke ndani aende kwenye barabara kuu iliyopo karibu na nyumbani kwake. Wote tukutanie kwenye barabara kuu za maeneo yetu. Tukishafika kwenye barabara kuu tunaelekea mjini. Okay? Kwa hiyo kote, yani nchi nzima, kila mtu toka ndani ingia saa 12 asubuhi tarehe 29, toka ndani ingia barabara kuu iliyopo karibu na nyumbani kwako. Hapo ndo tunakutana na tunaelekea mjini. Hatuna haja, hatusemi maeneo kwa sababu tukisema maeneo tumeirahisishia polisi kazi. Kwa mfano tukisema jamani tutakutana sijui kwenye mataa ya Ubungo pale, basi askari wote wataenda pale, magari yote yataenda pale. Lakini tusiposema itabidi polisi wajistretch nchi nzima, maeneo yote wapeleke magari, maeneo yote wapeleke askari. That means kila eneo polisi watazidiwa idadi, watazidiwa nguvu na wananchi. Hatuwataki wote eneo moja. Ndio maana hii tunaoshindwa kusema exactly tunakutana hapa, tunaenda hapa. Jamani, sisi tuna akili. Sisi sio low IQ zero brain kama Samia. Tuna akili. Tunajua tukisha kutana kwenye zile barabara kuu tunaelekea mjini. Mjini tunaenda wapi? Dodoma mnajua mnatakiwa kwenda wapi ili kumuondoa Samia. Dar mnajua mnatakiwa kwenda wapi ili kumuondoa Samia. Mwanza mnajua, Arusha mnajua, Mbeya mnajua, Shinyanga mnajua, Kilimanjaro mnajua, kila mkoa mnajua wapi pa kwenda kuipata nchi.
Alafu moja ya message wanazokuja nazo, although ni kwamba msiandamane, pia wanakuja na kuniattack mimi, sijui Mange anafanya hivi because of this, Mange anafanya hivi because of that. Ah, to the stupid. Who cares? Sababu yangu mimi ya kufanya hivi. Who cares? Sijui nimelipwa sijui na tajiri gani, sijui sababu nimefungiwa sijui account na nani, sijui kwa sababu nataka app yangu. It doesn't matter. Mimi nafanya hii kwa sababu gani? Nyinyi kama mnataka kuwa convince wa Tanzania wasinisikilize, njooni na facts. Kwa mfano, mnawaambia lile gari la Abduli aloposti Mange akasema la Abduli, hii plate number hii ni uongo. Plate number ya ukweli ni hii hapa, mimi ninayo, ukweli ni huu. Hivi ndio vitu. Hey, ile picha aloposti Mange kwamba sijui gari la Elvis, sijui nyumba ya Elvis, ile ni AI katengeneza ile picha ka edit. Hivyo ndio vitu mtawaconvince wa Tanzania. Njoo na facts. Sio Mange anafanya kwa ajili ya who cares, mimi nafanya kwa ajili gani? Nani anajali? Who cares? What matters is anawaambia Watanzania ukweli au uongo. Hicho ndio kinachomata. Hicho ndio kinata, anaongea ukweli au uongo, sio anaongea kwa sababu gani. Kila mtu duniani akifanya kitu kuna sababu anakifanya. At this point it doesn't matter mimi nafanya sababu gani, ni ukweli au ni uongo. Njooni mrefute facts. Anyway, kesho naomba tuwapotezea umbwa. Tarehe 29 nchi inakombolewa hii. Nchi inakombolewa hii. Na ikishakombolewa sio wasanii. Da.
Sisi kushinda ni kila Mtanzania atoke ndani. Hawawezi kupiga nchi nzima, hawawezi kuua nchi nzima, hawawezi. Yani ni sisi na uoga wetu. Yani wale sasa hivi wana count on hao watatoka wangapi, wataogopa wangapi. Iko ndo kitu wanachokiangalia sasa hivi, wangapi wataogopa. Ndio maana wako bize kuleta uoga, kuleta uoga, kwa sababu yani wana hope kwamba watoke wachache, watoke wachache. Ndio maana mpaka wameweka kazi ambazo sasa hivi wamefungia, huwezi kuapply mpaka tarehe 29. Wanajaribu tu kupunguza watu, kupunguza ili wawe wachache, ili waweze kuwadhibiti. Sasa tusikubali kuwa wachache. Guys, hii mechi tunashinda by saa 6 mchana tunaishinda iwapo kila Mtanzania atatoka ndani saa 12 asubuhi tarehe 29. Kila Mtanzania akitoka ndani huo muda tarehe 29 by saa 6 mchana, nchi tunayo, rasilimali zetu tunazo.
Pale Tanzania.
Kaka Mange Kimambi anapeleka serikali ya Tanzania mbio. Hey! Yaani kama ni kwenye mahospitali na macho.
Ndio.
Katika vikao vya wabunge vya siri yupo.
Ndio.
E bwana, vitu vinavyofanyika Ikulu yupo.
Unasema mpaka cabinet meetings yanayodiskasiwa kwenye baraza la mawaziri anayatambua na kuyafahamu na kuyajua.
Anayajua. Bro, tenda zilizokanseliwa zikapewa watoto fulani, yuazijua.
Ndio. Wacha.
Anaziangaza zote.
Wacha.
Yaani serikali ikinua mkono yupo, ikinua mguu yupo, ikicheka yupo, ikilia yupo.
Ndio.
Yaani Mange Kimambi single handedly anapeleka serikali ya Tanzania mbio na hayuko ndani ya Tanzania.
Eh?
Sasa you can imagine akiwa Tanzania itakuwaje?
Da.
Bro, waambiwa sasa hivi serikali ya Tanzania imesponsor bots
Ndio. Naam. Za nini?
za kwenda katika peji ya Mange Kimambi.
Ah, mwanangu.
Si unajua mtu akikununulia wale bots wale wanakuja wanajifanya kama ni watu ambao wamelike page yako, kumbe ni tarakilishi.
Ndio. Ndio.
So when hizi social media owners wakiona vile, wanaona kwamba unafanya makosa, wanashusha algorithm yako, alafu unafichwa machoni mwa watu ili uonekane, page yako isionekane.
Ndio. Ndio.
Alafu mwisho wa siku wanaweza hata kuiban na kuisuspend.
So hivyo ndivyo walivyofanyiwa Mange Kimambi na serikali ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania.
Pigo tena zaidi.
Kweli?
Hey, hivi ninavyoongea ameenda Instagram headquarters kuripoti na kuambia kwamba mimi hakuna mali nimenunua kitu. I don't know because unasemaje mwanangu, unakuwa followed na mtu ambaye hana follow moja, hana hata like moja. Ni mtu tu anaitwa Mwazikombe Mwangi. Anamfollow.
So hawa bots wakija pale ama hizi bots zikija pale
Naam. Zina increase followers.
zinazuilia.
Utapata kwamba umetoka katika followers milioni 1 unaingia followers milioni 2.
Ndio. Okay.
Lakini sio watu, ni tarakilishi.
So hapo ni Instagram. Manake X ilikuwa banned kule.
Ehe. Naam.
Manake nimekuwa
Na uwezo wake mkubwa Mange Kimambi kwenye Instagram. Sidhani hata kama yuko na social media nyingine.
nikijiuliza mbona posti za viongozi wakuu serikalini Tanzania hazina engagement vile zilivyokuwa nayo?
Naam.
Kumbe ilifungiwa wananchi wa kawaida, ni wa serikali peke yake ndio wanaotumia.
Yaani pale Tanzania X bwana ni habari, labda uwe na VPN ndio kidogo utatoboa.
Kwa faida ya James pale Mwanza, VPN nini?
E bwana, VPN ni virtual network, virtual sijui nini virtual ai.
Sasa hapo ndo utakoroga, wapatie kwa Kiswahili waelewe.
Nasemaje? Yaani kwa Kiswahili, kwa lugha mwanzo kawaida, ni njia ambayo inapita zile firewall ambazo zimewekwa na serikali ili uweze kupokea ile.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa mfano kama Facebook kuna firewalls pale.
Naam. All right.
Zile firewalls zikiblokiwa huwezi kufanya nini?
Ndio.
Kuona Facebook.
Okay.
So pia kuna firewalls ambazo serikali huweka katika nchi yao ili zile frequencies za X zisipite, but if you have VPN uta break ile firewall ili
Naam. Ndio. Unakuwa na a secured encrypted.
ambapo serikali haiwezi interfere na wewe kuangalia mambo yako. Kama tunaelewana, like VPN, na unajua ukiwa na VPN ina maana kwamba unaweza establish, manake jinsi serikali ina work ama jinsi watu wanaweza kuzuia mitandao fulani ni kwamba si wajua kuna ile IP addresses zote ambazo ziko hapa Kenya. Sasa ukiwa na VPN unaweza register IP address yako, labda useme uko Canada.
So wanakutafuta, wanafikiri uko Canada, kumbe uko Dar es Salaam ama uko pale Mwanza, Arusha.
Wakikutafuta unaona uko Canada, kumbe uko Kibera. Ehe. Lakini wewe nini yako IP address yako inaonyesha kwamba uko Canada, uko Marekani. Yaani unaweza chagua popote ulimwenguni. So inakuwa vigumu wao kufikia.
Ndio.
Lakini hivi vya kawaida wanajua IP address zote. Ndio maana sasa hivi nikitweet kitu kutokana na hii simu yangu iko na IP address yake.
Ndio.
Kila mmoja iko na IP address, kila tarakilishi, kila anything that ambayo ni digital iko na IP address yake. So nikitweet watajua mahali nipo, kwa sababu natumia IP address moja inatoka katika firewall hii na kwenda kwa hii hivyo hivyo, yani inakuwa network of mtandao mpaka mwisho, so they can track it back. Lakini ukiwa na VPN mwanangu, inakurusha Canada ama inakurusha Toronto ama inakurusha pale Wisconsin pale.
All right. Ndio. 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 Ndio.
Sasa inakuwa vigumu kukutrace.
Ndio.
So wakati ambapo anakutrace ina bounce bounce tu katika ulimwengu, so wanashindwa uko wapi. Hiyo ndio faida ya VPN.
All right. Da.
Lakini unaweza waambia in full nini VPN?
Ndugu yangu, hata mimi mwenyewe sijui, nilikuwa nauliza tu.
Ndio nijifunze, lakini kumbe pia mwalimu naye hajui. Sasa inabidi tunaishi tu kama watu mlalimbwakni, tutafanyaje? Sasa unasema Mange Kimambi ameenda headquarters za Instagram.
Mange Kimambi single handedly. Single handedly. Manake bosi wangu, hivi tunavyoongea hivi ni kwamba gava ina tii.
Ndio tunavyoongea. Eh?
Gava ina tii. Na unajua kuna wale baadhi ya wasanii ambao pia wameamua kwamba wataandamana siku ya tarehe 29, sijui 28, wakati watu wanatiki.
Naam. Ndio. Naam.
And yesterday we gave you a piece of advice, kama utaifuata mutatoboa kama Tanzania. Lakini kama mtu aifuata, shida yenu. Kama mwataka zaidi, muulizeni Beka Ruga. Alifuata masharti yetu akapata vitu vyake.
Hebu leo wapatie wanahitaji kufanya nini wa Tanzania.
Hapa Afrika, the only way to remove a sitting president is through the ballot.
Ndio. Ndio. Okay.
Asikudanganye mtu yoyote kwamba unaweza mtoa rais kupitia street. Mwanzo katiba iruhusu. Pili, wakati wao uko street, kuna wafuasi wao ambao wanawapenda wanapiga kura na atapita tu. Manake nadhani Kenya peke yake ndio kuna threshold ya 50 plus 1.
Naam.
Kule kwengine sijaona threshold mimi kwamba lazima utimize asilimia 50 plus 1.
Ndio.
Sasa wewe unaandamana kuliko uende upige kura, unaandamana wala unapiga kura. Na kama kwa mfano unataka kuandamana, andamana peacefully away from polling stations. Yaani usiende katika vituo vya kupiga kura kwa sababu itakuwa unatatiza haki ya Watanzania wanaotaka kupiga kura.
Nimemuona kiongozi mmoja wa jeshi la polisi akiwahudumia wananchi na kuwaeleza jinsi hiyo siku itakavyokuwa.
Naam. Naam.
Anasema watu watoke nyumbani, waende wapige kura, warudi kwao majumbani.
Yaani ukishapiga kura haina haja ukae pale, piga kura nenda home ukangoje results.
Kwa sababu ukikaa kwenye kituo cha kupigia kura alafu kuletwe tafrani, kutokee sintofahamu, pia wewe uliyepiga kura hautakuwa na mahali eti alama kwamba umepiga kura.
Naam. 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 Wewe sio watu wa Chadema.
Utajumuishwa na wale watu wengine, na kama ni kushughulikiwa mtashughulikiwa nyi wote.
Ukashughulikiwe.
So alikuwa na waoji wananchi na kuwarai kwamba ujapopiga kura tarehe 29 unapotiki,
Piga kula, nenda nyumbani ukale.
nenda kula.
Pigo tena zaidi.
Siri ashasema kwamba ni virtual private network.